Haya, sasa hii ishamaliza ile madakika yake. Mnaona sasa hii ukishika I stick kama saa ile iko freshly applied. So inamaanisha hii iko ready kwenda pale. So hapa hivi tunazitoa one by one. Poa sana mama. Aya, ukishadu hivyo, the next thing ni kukata hii excess na makasi kwanza. Unaona kama hii sasa, hiyo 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 ingine hiyo pia hiyo iko hapo. Aya, ikishakatwa hivyo sasa ndio knife yetu inakaa sasa kwa shughuli. Hii knife mnaona huku hivi iko na some excess, so hivi ndio knife inakaa hivyo, ni kaa tu inanyoa. So nafaa kuikata hivyo na hii all round kwanza, alafu sasa nikuje niwaonyeshe hiyo step ya sandpaper. So acheni nikate hii kwanza, alafu nikuje niwaonyeshe hiyo step ya sandpaper na muone the finished product. So tulieni tu hapo.
Kata hivyo, the next thing ni hizi corner. Unaona hapa pale sasa hii inapatana na hii. Hizi corner lazima nizifanyie something extra. Yaani lazima nizikate. Juu iko na layer mbili ndani, iko na hii ya juu na hii ya chini, na tunataka tu moja. Ukishakata hivyo, natoa zile part waste. Kama hiyo ya chini hatuhitaji, na hii side nyingine hii ya chini pia hatuhitaji, na hapa katikati hii ya juu hatuhitaji. So hivyo ikikaa hivyo, nikigusia tu hivyo kiasi, sasa inakuwa ni one layer, inakuja inapatana hapo, hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Hii bado sijaidu. So wacheni nione vile naweka hapa karibu, muone nikidu na karibu na karibu. Sunda third eye. Hapo lazima mtaona. Hapo lazima mtaona. So hapa hivi una approximate kwanza center ya hii. Hii inakaa hivi. Unajua ni kama hapo. Alafu unaitarget hapo. Unachapa moja safi hivyo. Unakuja hii side nyingine unaitarget hapo. Moja safi. Sasa hapa unatoa hii ya juu na unainua hii, unatoa hii ya chini. Unakuja hii side nyingine unainua hii, unatoa hii ya chini. Ukishikanisha hivyo inakuwa sasa straighter. Aya, hizi za hii kona hii, hii kona hii haina mambo mingi. So ni hii inside corner, outside corner, unaichapa moja safi. Unatoa hii ya juu, unainua hii, unatoa hii ya chini. Kona yako inakuwa imekubali hapa. So same same hapa hivi, inside corner, outside corner, moja safi. Toa ya juu, inua hii kinjaro, toa hii ya chini. Gusilia kanyundo kiasi. Aya, sasa ikiwa hivyo, sasa ndio ile sanding block yetu ina come in play. Tuko na hii, kwa wapi hiyo block? Ndio hii hapa. So hii sanding block tunaduiaje? Unaona hizi edges bado ni sharp sana. So tunazisand hivyo. Zina smoothen hizo edges. Inakuwa haiwezi gwara msee, haiwezi kata msee. Inakuwa tu ni a nice smooth edge yenye hata ina Inapelekana fiti na the item itself. The next step after hii itakuwa ni ku so ndio hiyo edge yetu. Acha niwaonyeshe sasa. So hiyo edge ndio hiyo tumefanyia lipping. Hiyo sasa ndio inaitwa lipping. Lipping ndio hiyo sasa. So hii edge imetoka from kukua a plain edge like this other side. Mnaona hiyo vile inakaa plain, na hata the vile hizi border zimatch color inakuwa even more pronounced ukiangalia bila lipping. But ikikuja iwekwe lipping, unaona unakuta the fact that hata hizi boards see the same color, the fact that ziko na lipping same inaipatia ka harmony kiasi such that hii top pia naiweka lipping ya white na hii side ingine. Ni vile sasa sita record ati nikiweka hii side ingine juu nishawaonyesha vile inaduiwa. Mkishaona hiyo side moja, si basi mtajua tu hivyo, nitareplicate tu hii side hivyo, naenda kuduia pale hivyo, nigongele hizo ni make ya top. Alafu nikisha make ya top sasa nitakuja niwachapie tena nikiwaonyesha nikitoboa hapa na nikiweka hiyo provision ya ku connect ile router. So yeah, lipping, mshaona lipping. Mwenye ako na swali anaweza uliza hapo hivyo, but ya maana ilikuwa muone mjue vile inafanywa. So yeah, stay tuned. See you nikishamaliza kudu hizo malipping. Ikifika sasa hiyo time ya kutoboa hapo na watafuta tena.